Naam, ikiwa hii ni Januari ya mwaka 2024, ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, si jina la mtu awaye yote, bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia. Hii ni robo ya kwanza kabisa ya mwaka 2024. Lesoni na kichwa cha somo kinachosema Zaburi. Namshukuru Mungu kwa masomo ambayo tumekuwa tukijifunza kupitia lesoni hii. Leo tutaenda kujifunza katika somo la tano, somo linalosema kuimba wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni. Katika sehemu ya Sabato mchana, mwandishi anasema somo la juma hili limejengeka katika kitabu cha Zaburi sura ya 79 aya 5 hadi ya 13, Zaburi 88 aya 3 hadi ya 12, Zaburi 69 aya ya kwanza hadi ya 3, Zaburi 22 aya ya kwanza, Zaburi 77, Zaburi 73 aya ya kwanza hadi ya 20, na fungu la mwisho ni katika Petro wa kwanza sura ya kwanza aya 17. Sehemu ya fungu la kukariri inasema, tuimbeje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni? Hii inatoka katika Zaburi sura ya 137 na ile aya ya 4. Mwandishi akiandika katika maelezo ya Sabato mchana anasema, hatuhitaji kuingia ndani kabisa ya kitabu cha Zaburi ili kugundua kwamba Zaburi zinatamkwa katika ulimwengu usio mkamilifu wa dhambi, uovu, mateso na kifo. Uumbaji thabiti unaoendeshwa na Bwana mwenye enzi kuu na sheria zake za haki daima unatishiwa na uovu. Kadiri dhambi inavyozidi kuupotosha ulimwengu, ndivyo dunia inavyozidi kuwa nchi ya ugeni kwa watu wa Mungu. Ukweli huu unazua tatizo kwa mtunga Zaburi. Mtu anaishije maisha ya imani katika nchi ya ugeni? Kama ambavyo tumekwisha ona, watunga Zaburi wanatambua utawala wa enzi na uweza wa Mungu na hukumu zake za haki vile vile. Wanajua kwamba Mungu ndiye kimbilio na msaada wa milele na usioweza kushindwa nyakati za taabu. Kwa sababu hii, nyakati fulani watunga Zaburi wanafadhaishwa, na ni nani asiyefadhaishwa? Kwa kuonekana kuto kuwepo kwa Mungu na kushamiri kwa uovu mbele ya Bwana mwema na mwenye mamlaka yote. Utata wa fumbo la Zaburi kama maombi unadhihirishwa katika mwitikio wa watunga Zaburi katika kuonekana kwa Mungu kuwa kimya. Kwa maneno mengine, watunga Zaburi wanaitikia kule kuonekana kuto kuwepo kwa Mungu na pia kuwepo kwa Mungu. Mwandishi anasema jifunze somo la juma hili kwa maandalizi ya Sabato ya Februari 3. Siku ya Jumapili tutajifunza mada inayosema siku za uovu. Siku ya Jumatatu tutajifunza mada inayosema kuchungulia kaburi. Katika siku ya Jumanne tutaenda kujifunza mada nzuri inayosema Mungu yuko wapi? Siku ya Jumatano mada itakuwa yenye kuvutia zaidi. Katika mada hii tutaenda kujifunza mada inayosema ahadi yake imekwisha hata vizazi vyote. Katika siku ile ya Alhamisi hii pia tutajifunza mada inayovutia sana. Inasema wenye haki wasije wakajaribiwa. Siku ya mwisho kabisa katika juma hili, siku ya Ijumaa, tutakuwa na mada ya kujifunza zaidi. Kumbuka hili ni somo la tano, somo linalosema kuimba wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni. Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya mwongozo wa kujifunza Biblia, Na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya somo hili la Sabato mchana katika somo la 5. Mungu akujalie heri na tuendelee kujiunga pamoja katika masomo yanayofuata.